Kwa majina naitwa Madam Grace Lejetulimo, ni mkuu wa shule ya Redeemer Schools. Shule yetu ya Redeemer Schools inajumuisha shule ya daycare, nursery na primary. Shule yetu ipo Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kata ya Kisukuru, mtaa wa Luhanga, mtaa mdogo wa Limo. Kwa hiyo ukitaka kufika huku utasema naenda Makoka kwa Mkua, basi shule utakuwa umeifikia. Na sasa katika shule yetu hii ya Redeemer tunapenda kuwakaribisha wazazi wote, dini zote, aina zote za watu, hatubagui. Tunakuahidi kwamba tutalea watoto vizuri kitaaluma na kimaadili. Ada zetu ni nafuu sana sana. Tunaposema nafuu sana, tunaomba ukaribie ujue unafuu wetu. Kwa nursery tunachaji shilingi 800,000 kwa mwaka, na kwa primary tunachaji shilingi 1,000,000, na zote unaweza ukazilipa kwa awamu 4. Na ndani ya ada hizo sasa tunakupatia daftari, tunakupatia chakula, utapata kadi, utapata diary, na pia kuna session ya kuogelea kila Ijumaa. Watoto wanasoma nusu siku na kisha nusu siku wanaogelea na kucheza michezo mingine. Lakini bado kuna zaidi ndani ya hizo ada. Siku ya graduation ambayo ni mahafali, unapewa mwaliko wa watu wawili. Kwa kweli karibuni sana Redeemer, ni sehemu ya makimbilio. Tunawalea watoto vizuri kwa upendo. Sijui niseme nini ndugu wazazi, karibuni sana mjionee na mthibitishe haya tunayoyasema. Chakula cha watoto tunawapatia chakula ambacho tunaita mlo kamili. Wanapata kifungua kinywa kizuri, wanapata chakula cha mchana ambacho kinazingatia wanga, kinazingatia protein na vitamin siku zote, kwa sababu watoto hawa wako katika umri wa kukua. Kwa hiyo lazima tuzingatie milo yao. Tunawapatia maji safi. Watoto wagonjwa wanakuwa na special diet. Watoto wasiomudu kula wenyewe, kwa sababu nimesema tuna daycare, basi wale tunawahudumia kama nyumbani, tunawalisha vizuri, tunawarudisha nyumbani wakiwa safi. Lakini pia tuna usafiri wa shule, usafiri mzuri, very comfortable. Unapita maeneo yote ya Dar es Salaam na kwa charges rahisi sana. Zinaanzia 30,000, 50,000, kwa maeneo ya mbali sana ndio unaweza ukalipa 55,000 mpaka 60,000. Tuna walimu wazuri na mahiri wabobevu kwenye maeneo ya kulea watoto, walimu wa Montessori, walimu wa daycare, walimu wa certificate na diploma kulingana na madarasa. Wanafundisha vizuri sana na wana upendo. Lakini pia kingine cha ziada, Redeemer tunawafundisha watoto nidhamu na ule uzalendo kuanzia wakiwa wadogo, kutambua ule Uafrika wao, zile African cultures, heshima, upendo, ndivyo tunavyostahili Watanzania kulelewa. Kwa hiyo tunawalea hivyo kuanzia mwanzo. Na kingine cha kuongezea, tuna practical skills. Watoto tunawafundisha vitu vya kufanya kwa mikono yao, kitu ambacho kwa sasa ni adimu sana kwenye mashule mengi. Wanapanda mboga kwenye bustani zao, wanafanya usafi madarasani, wanajifunza kulima. Tunafundisha watoto nje ya mtaala. Nje ya mtaala kwa maana gani? Zaidi ya ile kufundisha darasani kama mtaala wa Wizara ya Elimu unavyotutaka, lakini tunafundisha watoto stadi za kazi. Tunawafundisha wanatenda kwa mikono yao. Mtoto wa Redeemer anajua kufagia, anajua kufua, tunawafundisha kufua, wanajua kupika vitu vidogo vidogo, wanaanza kutengeneza chai, wanaanza kujifunza kupika mboga mboga hizi ndogo ndogo, na wanaweza, watoto wanaweza kufagia, watoto wanaweza kufagia, watoto wanaweza kumwagilia hizo bustani. Kwa tunawafundisha hizo stadi. Na kwa wale watoto wadogo kabisa, tunaanza chini pale. Kuna watoto ni changamoto hata kufunga viatu tu, kamba za viatu. Kwa wadogo kabisa tunaanza huko kujitambua, anafunga viatu vyake, anatambua hiki ni kiatu changu, anapaki vitu vizuri kwenye begi. Kwa hiyo hizi stadi zinaenda umri.
Hadi umri mtoto mdogo kabisa huwezi kusema atapika atafagia, anaanza na hizo skills. Wanatandika, maana huku huwa wanalala. Kwa hiyo kuna wakati anatandika vizuri sehemu yake ya kulala, anaweka vizuri begi lake, anajua wapi niweke viatu, ajue wapi niweke daftari.